Lakini pia ushindi walioupata hawakuupata kirahisi. Kama unavyoona, umeshuhudia goli la kwanza tumejifunga. Hiyo ni bahati mbaya. Katika purukushani zile mchezaji anaweza akafanya makosa ya aina yoyote. Na hata lile goli walilolifunga wao ni kama langekewa tu fulani. Na umeangalia kipindi cha pili namna ambavyo vijana wetu walipambana, namna ambavyo vijana wamecheza kuhakikisha kwamba walikuwa wanaipambania nembo ya JKT Tanzania, kuhakikisha kwamba pengine Mungu akipenda tupate goli tusawazishe na mambo yaende vizuri. Lakini Mungu akupenda iwe hivyo na tukaishia hapo. Mpira wa miguu uko hivyo. Leo utashinda, kesho utafungwa, siku nyingine utapata matokeo ambayo pengine hukuyatarajia. Ndicho kilichotokea leo, tumepata matokeo ambayo hatukuyatarajia. Lengo letu ilikuwa kushinda mchezo huu, tusonge mbele na hatimaye pengine tufike hatua ya fainali, lakini hatukufika huko.
Massau, leo hebu tuambie, wewe ndo mwenyeji wa mchezo huu. Walitumia jumba, walitumia vyumba?
Sasa hili ni jukumu la wenye mamlaka. Lakini sijaona kama wamepita kuvuka barabara kuelekea ng'ambo ya pili. Nadhani wametumia eneo la uwanja, japo sina hakika kama wameingia vyumbani.